Naam, wanasema chanda chema huvikwa pete na ndio sababu ya juhudi za maafisa wanane wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kutambulika kwa utendakazi wao. Wanane hao walihimili kuchapwa na kuhatarisha maisha yao ili mradi wahakikishe kuwa wamelinda kura katika chaguzi mbalimbali. Raquel Muigai anatueleza zaidi.
Kwa maafisa hao wa tume ya uchaguzi nchini, ujasiri kazini sio wa kubahatisha na ndio sababu ya kutunukiwa. Kwani licha ya maisha yao kuwa hatarini, walifanya uamuzi wa kuhakikisha kuwa kura zilizohesabiwa katika chaguzi mbalimbali zilikuwa za haki.
We want you to continue with the spirit you have as you serve your country.
Miongoni mwao ikiwa ni Mwanajuma Morongo ambaye alikuwa naibu wa afisa aliyesimamia kituo cha kupiga kura cha Mwakigwena kwenye uchaguzi mdogo wa Msambweni uliofanyika tarehe 15 mwezi Disemba mwaka jana.
Baada ya kuhesabu kura, tulisikia sauti ya mlio wa risasi. Kuangalia, kumbe ilikuwa si risasi, ilikuwa ni tear gas. Ikabidi tukimbie. Ile ambayo nilifanya, nilikimbia na strategic materials kama vile majibu pamoja na kim. But tulikimbia mpaka ikabidi turuke fence. Niliruka fence ya Mwakigwena na sijui niliruka vipi.
To Kipkorir David akipitia changamoto sawa tarehe 6 mwezi Machi katika uchaguzi mdogo katika wadi ya London huko Nakuru.
Mwendo wa saa 5 Nixon, Honorable Nixon Korir akawasili na vijana wakaanza rapsha wakisema kwamba Nixon ana bribe wa voters. Baadaye Nixon akatoka baada ya kufurushwa na vijana, alafu akarudi na wakiwa na Murkomen, Kihika na Johana Ng'eno. Hao vijana wakawafuata mpaka room ambayo nilikuwa. Polisi nao wakatupa tear gas huko, mambo ikaharibika. Mimi nikashika the election materials na nikaamuru polisi wani surround.
Wengine walionyesha ujasiri wao ni kama Carol Mweni Kimeu aliyesimamia kituo cha Jomo Kenyatta DB wakati wa uchaguzi mdogo wa Juja tarehe 18 mwezi Mei. Carol alitishiwa na wanaume watano wasiojulikana waliomlazimisha kuhesabu kura bandia kiasi cha kupiga teke sanduku la kura alilokuwa amekatalia nalo mikononi mwake. Conrad Ochego aliyekuwa katika kituo hicho na Nancy Wangari ambaye alikuwa msimamizi wa kituo tofauti pia katika uchaguzi mdogo wa Juja walikataa kuhesabu kura bandia zilizowasilishwa kwao na watu tofauti. Katika uchaguzi mdogo wa Matungu, Peter Juma Ukura, msimamizi wa kituo cha kupiga kura cha Bulonga, alijikakamua na kuendelea na wajibu wake hata baada ya kuzabwa kofi na Rashid Echesa. Maureen Naliaka Lusambo aliyekuwa amesimamia kituo cha Munami katika uchaguzi huo huo alitishiwa na kuvurugwa, ila alihakikisha kuwa uchaguzi umeendelea unavyofaa.
Unknown persons lobbed tear gas into our station, making everybody to run away, leaving me alone. So to ensure that I had to carry my duties, I had to make sure that the strategic materials were safe and nobody would tamper them.
Nilikuwa naomba IEBC wakati tunafanya election to hire more patrol units, maofisa wa polisi wawe wengi ili waweze kutulinda.
Ni utendakazi wa wanane hao ambao uliafikia malengo ya IEBC na ya wale waliopiga kura kuhusiana na masuala ya uchaguzi nchini. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.